Ala dada yangu, kama nilivyokuambia hayo maneno sio kwamba labda ya ubabaifu, hapana. Hayo maneno kutoka moyoni moja kwa moja, yaani hata hapa mtaani wamjua Mpemba nani eh? Na Mpemba ndo kijana mstaarabu, anastahiki kuona nani eh? Ninavyokuona hivyo uzuri wako, na mimi nina roho yako pia ipo hivyo hivyo, mimi nitoka kukupenda. Ala, wastahiki kuona kijana kama mimi kutoka Upembani si unaona? Lakini
Asa wewe Mpemba umenipendea nini?
dada yangu bwana, mimi sio mbaguzi, labda kubagua kitu kusema nimekupendea kiatu, kesho ukikivua nitakuwa sikupendi. Labda kuvulia nimekupendea fulana hiyo, kesho ukikivua nitakuwa sikupendi. Mimi kupenda wewe kama wewe, jinsi ulivyo, umbile lako, unastahili kuwa na kijana kama mimi kutoka Upembani.
Kwanza wewe Mpemba wapi?
Ala, mi Mpemba wa Upembani kabisa, piu, yani mie Mpemba haswa, Mpemba halisi eh?
Mpemba wewe vipi?
Safi tu, sema shida yako.
Mpemba mwanangu, mimi nakushangaa sana mwanangu, ndugu yangu wewe. Unabadilisha badilisha kila siku watoto wako, watoto wa kike wanataka walagai. Jana tumpeleke barua Magomeni, juzi kanisani, leo kuna huyu.
Kaka samani, huyu unamjua?
Ndio si Mpemba Buza pale round about.
We Mpemba Buza huyu? Huyu Buza kwa Mpalange.
Eh, Buza pale kwa Mpalange ndani ndani pale.
Kwa wewe Mpemba Buza.
Ala dada yangu, usimsikilize huyu muongo, twende kukumbe mambo ya Pemba huko eh.
Mambo ya Pemba wapi wakati unakaa Buza? Kumbe ovyo Mpemba mwenyewe.
Ale ndo umefaidika hivyo na roho yako eh? Umesuzika kabisa yani. Lione kwanza eh, umefurahi kabisa. Anaenda kama wewe sasa.